Katika video hiyo iliyosambaa mtandaoni mnamo Disemba 22, Rais Salva Kiir anaonyeshwa akijikojolea huku wimbo wa taifa ukiendelea. Kufuatia tukio hilo, wanahabari sita kutoka shirika la utangazaji la serikali la Sudani Kusini wamekamatwa kwa kitendo cha kumrekodi. Waandishi hao wa habari wanashukiwa kufahamu namna video hiyo ilivyovuja na kusambaa mitandaoni. Waandishi sita wa habari nchini Sudani Kusini wamekamatwa kwa kusambaza video zinazomwonyesha Rais Salva Kiir akijikojolea. Salva Kiir alijikojolea wakati nyimbo ikiendelea kuimba siku ya tukio fulani. Katika video hiyo iliyosambaa katika mitandao, Rais Kiir akionyeshwa akijiendea haja ndogo akiwa amesimama hapo bila yeye kujitambua. Kufuatia tukio hilo, mashirika ya kutetea haki za vyombo vya habari yanasema kuwa wafanyakazi sita kutoka shirika la utangazaji la serikali walikamatwa wiki hii, BBC iliripoti. Hata hivyo, shirika la utangazaji la Sudani Kusini SSBC linasema video hiyo haikuonyeshwa kwenye kituo hicho. Kwa hivyo kitendo cha kuwakamata hao ni sawa na kitendo cha kuonea. Lakini kulingana na Patrick Oyet ambaye ni rais muungano wa waandishi wa habari wa Sudani Kusini, aliambia shirika la habari la Reuters kwamba waandishi hao wanashukiwa kufahamu namna video hiyo ilivyovuja. Waziri wa habari wa Sudani Kusini Michael Makuei naye aliambia Sauti ya Amerika kuwa watu wanapaswa kusubiri. Sudani Kusini nchi mpya zaidi barani Afrika mnamo 2011, lakini nchi hiyo imekumbwa na mizozo mingi tangu wakati huo, ikivumilia migogoro ya kikatili, machafuko ya kisiasa, majanga ya asili, matatizo na majanga ya njaa. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe, lakini pia kulike na comment. Cha kikubwa zaidi ni kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine.